My people, it's a beautiful day. Tuko ndani ya Fantasy Village Hotel. Leo hii hapa bwana tunakutana na Maruma Entertainment, ametuandalia tamasha bomba kabisa la Maruma Event and Friends. Yani tutakutana na marafiki mbalimbali, tutabadilishana mawazo and we're gonna make new friends. By the way, it's your girl Mama Ninja aka Pure Eyes kutoka taarifa.com. Leo kwenye Eyes Info Text bwana tutakuwa tuna mambo kibao. Cha kwanza tutaogelea, tutachoma nyama, kutakuwa kuna mchezo wa watoto. Kikubwa tu endelea kubaki na sisi. Usisahau tu kusubscribe YouTube channel yetu ya taarifa.com. Hara. Tuko na msanii by the way, ataenda kujitambulisha yeye ni nani na kipi amejiandaa kufanya kwenye usiku huu wa Maruma Events and Friends. Karibu.
Kwa majina naitwa Grace Mengi, lakini jina la kisanii naitwa Bad G. Ya, anafanya hip hop.
Bad G, like wow. Kipi umejiandaa kutufanyia usiku wa leo? Maana tumeshazoea vitu vya kawaida like unapanda stejini, unaona zile freestyle za hapa na pale. Wewe umejiandaa kufanya kipi yani cha kushangaza watu ambao wamekuja kwenye Maruma Events?
Kwanza tu kitendo cha mimi kufanya hip hop nayo ni kitu fulani amazing. Kwa hiyo wategemee tu mazuri, wategemee kuona kipaji kikubwa tena sio cha kitoto kabisa yani. Kwa hiyo wategemee mazuri kwa sababu tumejipanga. Yeah.
Tegemee mazuri kwa sababu tumejipanga. Moja ya ngoma zako ni ipi ambayo wewe mwenyewe pia unaikubali, ambayo leo usiku itaenda kufanya watu waamke?
Ya, moja ya ngoma zangu ambazo mimi nazikubali inaitwa Flow. Nimefanya mwenyewe, ipo audio YouTube, lakini soon video tutafanya.
Okay, so na video unatarajia kufanya na nani?
Video natarajia kufanya na meneja wangu mwenyewe anaitwa Ulaka Senator.
By the way, nimekutana na bro hapa kwenye red carpet. Tutapiga naye story mbili tatu wakati hii nikisubiri kuzungumza na meneja wa Fantasy Village Hotel. Mambo vipi bro?
Poa, ni aje?
Mzima?
Niko poa, sijui wewe.
Mimi niko poa. Mimi naitwa Pili, wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Abasi.
Basi. Leo tuna event ya Maruma Event and Friends. Lengo kubwa la hii tamasha ni kupata burudani lakini ni kupata marafiki pia wapya. Vipi wewe unatarajia kupata marafiki wapya au bado hujapata?
Marafiki wapya ninao. Naendelea kuwa nao pia.
Ni vitu vyote ulivyovitarajia kuvipata umevipata hapa au bado haujakata kiu yako?
Hapa nimepata vitu vingi sana, nimeenjoy mazingira mazuri, huduma nzuri. Yeah, kama hivyo.
Basi mimi nakushauri endelea kutembelea Village Hotel.
Nashukuru sana, asante.
Asante sana. Usisahau tu na kukumbusha tena na tena kusubscribe YouTube channel yetu ya taarifa.com. Saa hii hapa bwana, kwa heshima na taadhima naenda kuzungumza na meneja wa Fantasy Village Hotel. Niko na meneja wa Fantasy Village Hotel, hatajitambulisha kwa majina yake. Shikamoo.
Marhaba, mambo.
Poa, mimi naitwa Pili, wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Omar. Yes.
Omari, wewe ni nani hapa?
Mimi ndio General Manager wa Fantasy Village. Yes.
Sawa, ni kipi ambacho uliangalia ambako ukakubali event yako ifanyike kwenye hoteli yako?
Kikubwa tulikutana na wenzangu, wakaja na idea, sawa. Wamekuja idea kwenye hoteli yangu, tukakaa tukaiweka chini, tukaangalia proposal kwamba tufanye burudani kwa watu. Ndio maana hata leo naambiwa burudani ipo, lakini hakuna kiingilio, ni bure kabisa. Unalipia huduma tu humu ndani, basi unapata burudani kama kawaida. Kwa hiyo kwa sababu mimi napenda burudani, nimeletewa burudani nyumbani, nikaona nikubali burudani kufanyika kwangu.
Sawa, na burudani hii itakuwa ni endelevu au mwisho leo tu baada ya kumaliza hapa tukatafute viwanja vingine?
Kutokea hapa ndo tutajua kama muendelezo upo au haupo. Maana tunataka ile outcome tuone imekuwaje, watu wamepokeaje. Baada ya hapo ndo tunajua muendelezo wake unakuwaje.
Sawa, yeah. Lengo kubwa sana lilikuwa pamoja ni tofauti na kuenjoy ni kupata marafiki wapya.
Ndio.
Ndugu meneja, wewe umepata marafiki wapya?
Mpaka sasa hivi tayari nao wapya wengi tu, ukiacha nao Maluma wenyewe tayari ni rafiki zangu mpaka sasa hivi, wakati walikuwa sio marafiki zangu kabla. Kwa hiyo na wengine wapo wengi.
Sawa, kwa mtu ambaye pengine anaweza kavutiwa kuja Fantasy Village Hotel na hajui anafikaje, unaweza ukampa maelekezo?
Fantasy Village inapatikana Dodoma, maeneo yanaitwa Msalato, mbele kidogo ya chuo cha mipango, yani tunaita nje kidogo ya mji wa jiji la Dodoma, mbele kidogo ya chuo cha mipango, lakini kabla ya kufika Msalato kule kwenye mnada ule wa mbuzi na ng'ombe na nini. Kwa hiyo hapa katikati utakuta bango limesimama barabarani mkono wa kushoto, kama unatokea mjini utakutana na bango, basi unaingia mkono wa kushoto, unafika Fantasy Village.
Asante sana kwa muda wako.
Nakushukuru sana.
Nakukumbusha tena na tena usisahau tu kusubscribe YouTube channel yetu ya taarifa.com kwa sababu sasa hii hapa ndo tunaenda ndani, alafu utapata kuona vitu kibao ambavyo vinatokea. Anyway, karibu. I told you kwamba tunaingia ndani, tutaenda kuzungumza na watu wawili watatu. Nimekutana na mmoja wa staffs wa Fantasy Village Hotel, ataenda kujitambulisha kwa majina yake, atuambie anaitwa nani, anahusika na nini na kipi wametuandalia kwa usiku huu. Mambo?
Poa.
Mzima?
Mzima za kwako?
Niko poa. Mimi naitwa Pili, unaitwa nani?
Mimi naitwa Delfina. Hapa ni PA.
Personal assistant wa Managing Director. Siku ya leo tumewaandalia event ya Maluma and its friends. Wanawatambulisha wasanii wao katika hoteli yetu ambayo ina hadhi ya nyota 3 na ni event ya kwanza kufanyika hapa Dodoma katika hoteli yenye hadhi hiyo. Kwa hiyo nawaambia watu wasiondoke, mambo mazuri yapo, kuna nyama choma, kuna vya kurosti, vya kukaanga, mziki mzuri, swimming pool mpaka saa 6 usiku. So wataenjoy vya kutosha.
Sasa kuna wale watu tunawaza, je, hii event ni ya mwisho na yaani ya kwanza na mwisho au zipo ambazo zitakuwa zinakuja?
Ziko ambazo zitakuja na kila Jumapili huwa tunakuwa na pool party. Kwa hiyo tutaiendeleza hii system kwa sababu tumeona mwitikio ni mkubwa na itakuwa ndio muendelezo wetu.
Asante kwa muda wako.
Asante sana.
Jamani, hili tukio litakuwa ni tukio endelevu. Kwa hiyo kikubwa tu ni kukaa karibu na taarifa.com, tutakuwa tunakupa updates mbalimbali kipi kinatokea Fantasy Village. Tuendelee tu kuenjoy.
Hey, mambo vipi? Tuko tunaendelea kuongea na watu wawili watatu ambao wamehudhuria katika event nzima ya leo ya Maluma Entertainment. Niko na brother hapo, unaitwa nani?
Naitwa Mu.
Mambo vipi?
Mambo ni fresh kabisa.
Hebu uniambie ulivyosikia kuhusiana na event nzima ya Maluma Entertainment, nini kilikujia kwenye akili yako?
Kitu cha kwanza ambacho kimeingia kwenye akili yangu, kwa sababu nilidhani kwamba itakuwa ni show moja ambayo ni ya kitofauti na itakuwa ina uhitaji wa watu wengi ambao wanapenda burudani. Kwa hiyo nimekuja hapa na mimi pia kupata burudani.
Hebu tuambie, umeona huo utofauti, umeuona, umeona maajabu yoyote?
Ya utofauti upo kuanzia stage, kuanzia mazingira ambayo show inafanyika ni mazuri, kwa hiyo mko poa.
Asante sana brother, I hope utaenjoy.
Ya nitaenjoy na tutaenjoy pamoja. Okay.
Kwa majina naitwa Kasmiri John, ila nafahamika kwa jina la Asap Sloban.
Ni jina lako la sanaa au ni jina la nini?
Ni jina la sanaa tu, najitokeza kufanya mambo mbalimbali.
Tuambie kwenye event ya leo utatuonyesha maajabu yoyote, utakuwepo katika performance yoyote?
Ya, nitakuwepo pia, mi ni mdau wa sanaa, so nitakuwepo pia kuona vitu vizuri vikifanyika.
Asante sana brother, tunakusubiria.
Poa poa, hamna shida, nitakuwepo.
Eh bwana, mambo vipi? Bado niko na watu humu ndani ya Fantasy Village Hotel. By the way, nimekutana na bro ambaye amebeba icon yake, tattoo artist, atatuambia na tutapiga naye story mbili tatu, atatuambia anaitwa nani na leo usiku amekuja kuona kipi. Mambo vipi?
Bwana, shukran.
Mimi naitwa Pili, wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa September Tattoo, jina la kazi. Yeah.
Unafanya kazi zako unafanyia wapi?
Nafanyia hapa hapa Dodoma na mikoani sana sana.
Na hapa Dodoma makao makuu yako yapo wapi?
Makao makuu yangu kwa sasa hivi yako Mkungu hapo.
Na mtu anayetaka kuchora tattoo pengine yuko Dodoma lakini Nkungu hapa juu, anakupataje ili apate kuona zile sample za tattoo ambazo unachora?
Instagram sana sana mimi natumia watu wa social media hawa. Wadau wangu nawapatia huko. Kwa hiyo Instagram mtu kama anataka kuona kazi zangu, kupata namba yangu ya simu au vitu vingine vyovyote anaweza akaweka booking kule at September Tattoo 27 Instagram.
Okay, mimi nitakuwa mteja wako nambari moko.
Bwana, karibu sana.
Utanipunguzia bei?
Haina shida.
Okay, huyo ni mchora tattoo ambaye yuko ndani ya Dodoma. Kwa kama ulikuwa unataka kujichafua namna hii kama yeye hivi, hujachelewa. Mfollow tu kwenye Instagram yake utapata vitu mob kuhusiana na yeye. Thanks for your time.
Bwana, asante sana, nashukuru pia.
Eh bana, mambo vipi? Na nimebahatika kukutana na host wa tonight Mr. Sam Kijukuu. Sasa huyu ndo atamaliza mchongo wote, atuambie kwamba kipi ametuandalia leo na lengo la hii party ya leo na vipi kuhusiana na party, zitakuwa ni mwendelezo au ni mwisho leo? Mambo vipi?
Bana poa, nakwaje?
Kama
Kama kawaida mambo. Niambie. Nipe habari. Karibuni kwenye show yetu of course. Kwanza tumshukuru Mungu ambaye anawezesha hii shughuli nzima mpaka hapa. Yeye ndo ametufanya mpaka muda huu tunaongea. Allah Subhanahu wa Ta'ala, bila yeye hakuna tukio lolote ambalo linaendelea. Kwanza tunamshukuru yeye Mwenyezi Mungu. Pili ni niwakaribishe tu wana Dodoma kiukweli, katika tukio hili zima la leo la Maluma Entertainment ambao wameamua kuandaa hichi kitu kwa ajili ya wasanii wa Dodoma, kwa ajili ya kuonyesha kwamba kuna kitu ambacho kipo na kinakuja. Leo watatambulisha wasanii wao pale, watatambulisha wasanii wao wapya. Kikubwa ni kuna vitu vizuri vizuri vitamu ambavyo vitakuwepo kwenye stage leo pale. Yes.
kama vitu gani na vitu gani?
Kuna comedy, stand up comedy, kuna wasanii mbalimbali wa kike na wa kiume wa rap and wanaoimba muziki wa kawaida, afro, muziki ya tofauti tofauti, na kutakuwa kuna wasanii zaidi ya 16 kutoka Dodoma.
Kwa hiyo tamasha hili ni endelevu au ni leo tu mwisho?
Hili tamasha ni endelevu kwa sababu Maluma Entertainment kwa maelezo yao, nikiwa kama moja kati ya msemaji wao, hii tamasha itakuwa ni endelevu. Kila baada ya miezi mitatu tukio linaendelea, lakini kuna show ambazo zitakuwa zinaendelea hapa Fantasy kila baada ya mwisho wa mwezi. Yeah, party pool ambayo itakuwa chini ya Maluma. Kwa hiyo kuna mipango mingi. Hii ni kama uzinduzi, tunaandamana kiingilio leo hakuna, bure kabisa. Kwa hiyo kubwa ni kuwakaribisha wana Dodoma, na ni show ya kwanza tangu Dodoma itwe jiji, show ya bure namna hii, na ni show kubwa kama unavyoona. Yeah, kwa hiyo kikubwa ni wakaribishe tu wadau wetu wote, na ni vitu vizuri. Sam Kijukuu hajaonekana kwenye stage tangu corona, so ndo show yangu ya kwanza kwenye stage tangu corona ilivyopita. Kwa hiyo kuna vitu vipya vipya vizuri ambavyo mashabiki zangu, watu wangu wa karibu ambao hawajavishuhudia kwa mwaka 2020, mwaka huu sasa ndo nafungua kama show hivi baada ya corona. Kwa hiyo niwakaribishe sana.
Thanks for your time.
Asante sana.